Fayaqulu Rabbul Izzati wal Jalal, qala ara'aita idh awayna ila as-sakhra fa inni nasitu al-huta wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Hatuna sababu ya kuanza mwanzo wa kisa. Naamini tuliyekuwa naye juzi na jana bifadlillahi wa karami alianza kueleza mwanzo wa kisa hiki cha mtume wa Allah Musa ibn Imran pamoja na Al-Khadru, au wengine wakamwita Al-Khidru bifathi al-fai wa kasriha, Al-Khadru au Al-Khidru. Sababu ilikuwa nini? Hatuna haja ya kuanza huko, kama ambavyo naamini tuliyekuwa naye jana na juzi alimueleza huyu Al-Khadru, ahuwa nabiyun mursalun am nabiyun ghayra mursalin am abdun min ibadillahi subhanahu wa ta'ala as-salihu. Katika kauli za wanawavioni waliomueleza huyu Khidri au Khadru, kuna kauli nyingi, lakini kuna kauli kuu tatu, kwamba Khidri alikuwa ni nabii na pia alikuwa mursal. Na kuna kauli inasema la lam yakun rasulan bal innahu kana nabiyan, hakuwa rasul, alikuwa ni mtume tu. Na kuna kauli inasema Khadru alikuwa ni mja mwema katika waja wa Allah, kamwe hakuwa mtume. Sasa hayo naamini mwalimu wetu wa jana alicheza nayo akayasema. Kurudia tena mimi itakuwa ni kula muda kwa jambo ambalo tayari lishaguswa. Wallahu musta'an. Katika tatu hizi mbili zina nguvu, ni nabii tu na wala hakuwa rasul, na ya pili la, alikuwa ni mja wa Allah, si nabii si rasuli. Alichokuwa anakitaka Rabbul Izzati wal Jalal, at-tawadu wal khushu' ma'a al-adabi fillahi jalla subhana. Chochote ambacho Allah amekupa kwa yale yaliyokuwa katika surati Namli, wa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnasi walakinna aktharahum la yashkurun. Fashukru matlubun walkibru madhmumun. Mola wako jalla subhana ndiye mwenye nyongeza nyingi kwa watu wake, akakupa ujana, akakupa na afya bora. Mwanadamu Muislamu kijana, una afya bora. Ukawa mzee mtu mzima na umri wako umekwenda, lakini afya yako iko nganganga kuliko kijana. Wa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnas.
Hizi ni katika fadhila za Allah. Yawaje wewe mdogo wa umri, una mali ama una elimu, aliye mkubwa hana elimu kiasi ulichokuwa nacho. Acha kibri, mshukuru Mungu. Hizi ni fadhila. Wewe una elimu ama una mali, usije ukamuona mzee fulani hana icho ambacho wewe amekupa ikakupelekea kuwa na kiburi. Wewe toka uoe una mwaka wa 40, Allah hajakuruzuku mtoto hata mmoja. Lakini kuna mwingine ana miaka 4 tokea aoe na watoto wawili. Wa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnas. Hizi ni ziada. Allah anaamua kwa maksudi, mtu mmoja anakuwa na kazi tatu, yawaje kuna mwingine hana hata moja. Wewe muajiriwa wa bandarini, wewe una sijui una biashara, wewe mfanyakazi wa serikali sijui usalama, alafu unakomba mishahara posho kote huko. Usiwaone wenzio wajinga. Wa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnasi. Ukinielewa hapa, kikusanye kisa chako cha Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam na huyu Khadri, ala ikhtilafi man qal innahu la nabiyun am innahu abdun min ibadillahi salih. Utakavoshika kaa hapo. Eti Mtume Musa ilifikia kuona alikuwa ni tola, hakuwa mfupi. Nabii Musa alikuwa ni mtu mrefu, alikuwa ni mpana, alikuwa na nguvu. Alafu mtume nabii, alafu rasulu, anaheshimika kwa watu wake. Akijitazama, man huwa fauki, man huwa fauki, nani aliyenipiku tena? Nani kanipiku? Min babi iyaki ani fasma'i ya jara. Darasa hii ambayo tunakwenda nayo, wasomaji wa leo wanatakiwa wachukue kitu hapa. Viburi vya kielimu na kujiona amemaliza kila kitu katika ulimwengu wa elimu. Qur'ani imekuja ili watu iwahamishe kutoka katika sura kwenda katika nyingine. 155 Al-An'am, 155 An'am. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Ili tuje katika kisa hiki lazima niwakusanye. Najua watu wametoka makazini hapa, watu wametoka katika biashara na kadhalika. Lazima akili ya kuuza spare na majenereta na hivi na hivi zitoke, ibaki akili ya kidarsa, tuwe pamoja. Habari ya mteja tumeshindana kasoro 10,000 anunue, acha kwanza, ishi na maneno haya. Allah anatoa announcement, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na hiki ni kitabu cha aina yake. Kitabu hiki hakikutengenezwa kwa vikao, bunge halikukaa kunamna gani ya kufomu kitabu hiki, bali kitabu hiki anzalnahu, Allah anasema tumekiteremsha wenyewe. Hakuna fikra za kibinadamu, hakuna miono ya kibinadamu. Lakini achana ya kuwa kitabu kimeteremshwa na Allah, unachotakiwa uishi nacho ni pointi nne kuu. Kwanza, kateremsha Mungu, lakini pili, mubarakun, kitabu chenyewe kimebarikiwa, kimejazwa baraka kede kede. Faman arada albaraka fi hayatihi fa alayhi an yatamassaka bikitabillah.
Anayehitaji baraka kwenye maisha yake aking'ang'anie na kukikumbatia kitabu cha Allah. Takun maburukan. Shika kitabu cha Qur'an. Familia yako haieleweni, jaza Qur'ani kwenye nyumba yako. Una nuksi katika kazi yako, ishi na Qur'ani. Soma Qur'ani, sikiliza Qur'ani. Acha habari ya kusikiliza Khadija Kopa. Baada ya hapo, pointi ya tatu, Allah anasema fattabi'uhu, kifuateni kitabu hicho. Habari ya kuhangaika na mwananchi, mwanasport ni kwa ajili ya dunia yenu na nchi zenu, labda kuna taarifa za kinchi. Lakini kitabu babkei cha kukifuata ni kitabu gani? Qur'an. Nne, wattaqu. Mungu akusema wattaqullah. Tunazungumzia habari ya Qur'ani. Wattaqu ay wattaquhu, wattaqul Qur'ana. Sio kufuata, kiheshimuni. Mnatakiwa mkiheshimu kitabu cha Qur'an. Ukiamini ni teremsho la Allah, ukiamini ni kitabu kilichobarikiwa, ukikifuata ukakiheshimu, nini faida? La'allakum turhamun. Al-Imamu Zamakhshari katika tafsiri yake El-Kashaf anasema haya maneno matatu yanapokuja kutoka kwa viongozi, la'alla, asa na saufa, maneno haya yanajulisha uhakika na mthibitisho. Kwa hiyo aliposema fattabi'uhu wattaqu la'allakum, ila alla hapa imekuja kufidisha nini? At-tahqiqi ma'a at-taqrir, sio rajaa. Hakika mkifanya hivyo mutamiminiwa rehema zake Allah always in your life. Wakati wote kwenye maisha yako wewe rehema za Mwenyezi Mungu zinakuzunguka. Kwa nini? Unakiheshimu kitabu cha Qur'an. Na hii ndiyo falsafa, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Acheni kuishi kinyonge Waislamu, kwa sababu nyinyi ni watu wa level ya juu. Kwa nini ni watu wa level ya juu? Antum ahlul Qur'an. Mnakuwa ni watu wa level ya juu kwa sababu ninyi ni watu wa Qur'ani. Sasa ukichukua habari hii ukaileta hapa katikati, unakutana na kisa cha Mtume Musa na mzee huyu Khidri. Kama tulivyosema, kuna kauli mbili na wanasheria washamaliza shughuli. La yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Habari imeisha. Tumeambiwa jana tuliambiwa kauli iliyo na nguvu, falhutu kana mashwiyan wa wudhi'a fil miktad. Yule chewa hut shak, wazungu wanamuita shak, alikuwa ameshaandaliwa tayari, alikuwa amechomwa, hakuwa mzima, akawekwa katika chombo maalumu. Baada ya kuwa Mtume Musa anajiona yeye ndiye mtu wa matawi ya juu, Mungu anamwambia hapana, nenda ufukweni mwa bahari, huko utakwenda kukutana na chuma kimekwiva katika elimu. Musa bado. Wewe shewa leo kibonde maji huko Mbagala unatamba kwa uhodari wa kuhitimisha. Sikiliza habari hii. Wewe umehifadhi talqini, unajiona kiboko. Mtume Musa anaambiwa bado, nenda. Na muonaje huyo maeneo gani? Akaambiwa maeneo ya kupita. Kuna ikhtilafu kubwa kwa wanawachuoni kuhusiana na hapo Majma al-Bahrain. Hatutaki kufika kwa sababu darasa liko nyuma, naamini lishapitwa. Akaambiwa kitu cha kwanza, mchukue samaki muandae tayari kwa kuliwa. Hapo napo kuna ikhtilafu, Wengine wanasema katika wataalamu, Musa alikuwa na chakula kingine, kwa hiyo yule chewa alikuwa ni kama kitoweleo. Kwa lugha zetu Wandengereko na washikaji zetu wa Zaramo, alikuwa wakurumagia. Wengine wanasema hapana, hawakuwa na chakula kingine zaidi ya nini? Chewa. Yani yule samaki alikuwa ndiyo msosi kamili. Kawekwa katika chombo, akaambiwa Musa, pale mtakapogundua chewa kachomoka katoweka, hapo ndio mtakutana na chuma. Hapo atakapopotea nani? Chewa, hapo chuma hicho mtakiona kinaitwa al-khadru au al-khidru. Ndio safari hiyo ambayo mmeambiwa. Walifika mahala wakapumzika kutokana na uchovu ambao maelezo kama kuna tanakudh hapa, ndo watu wanaambiwa umuhimu wa kusoma Qur'ani. Hapa nyuma, nyuma kidogo tu, nadhani aya moja ama mbili nyuma kidogo, angalia, alafu utaenda kuona maneno ya mbele. Tutasema kiduchu, tusio sana. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya. Hii alifu hapa. Tukio la kwanza inahusishwa walisahau wote. Vipi? Kwa maana Mtume Musa alisahau na yule kijana Yusha ibn Nun, na hapo kuna ikhtilafu, naye alisahau. Nasia, walisahau wote. Lakini mbele tunakokwenda tutaona inni nasitul huta peke yake. Vipi nasia hapa nasitu? Tutagusa kidogo hapo mbele. Walipokaa pale wamesinzia, wamekwenda mbele. Sasa Mwenyezi Mungu analeta hikma yake. Chewa kashatoka na katembea hali ya kuwa alikuwa amechomwa au amebanikwa. Wale wanaendelea na safari, mahala pa kukutana na hilo bingwa mshapita. Mungu akamvunja vunja Mtume Musa. Akajikuta ana uchovu kama ambao tuseme taratibu walio nje wasisikie. Kuna baadhi ya watu wake zao wakiwa wajawazito ile mimba inawasumbua wao mpaka mkewe ajifungue. Wazee wanajua mimba nayo mkeo, kichefuchefu unapata wewe, homa, mifupa inauma kila wakati, ujielewe, unapenda kulalalala. Vipi mjomba, naona mimba? Mimba nayo mkewe, akijifungua naye kapona, hahitaji panado wala nini, mtamaliza vidonge, mimba ile. Sasa tukio la kuwa Khidri umemwacha nyuma wewe unataka uchukue elimu huko unakokwenda wapi tena mpaka Lindi? Khidri umemwacha Rufiji hapo. Mungu akampa unyong'onyo, uchovu Mtume Musa ili arudi nyuma. Lakini ilikuwaje? Habari inaanza. Qala, ndio hapo sio? Baada ya nyuma hapo, falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ndipo aliposimama Sheikh Ali, sio? Uchovu ule na njaa imempiga ya kisawasawa kuliko ni njaa ya saumu ghadi. We mwana we, hebu lete msosi. Uchovu umezidi na njaa tim tim, tule tupate akili. Huku siko mzee, turudi nyuma. Qala Yusha ibn Nun, kijana aliyefatana na Mtume Musa, akamwambia Mtume Musa, araaita aita nabba. Oh, hamka mzee. Idh awaina ila sakhra, pindi pale tulipoweka kambi kwenye ule mlima, kwenye jiwe kubwa, tukapumzika pale. Mtume Musa alipata usingizi. Idh awaina ila sakhra, dharfun lima madha min az-zaman. Idh tanabbah yaho, idh awaina ila sakhra, pindi pale tulipoweka kambi kwenye ule mlima, mzee ukalala. Fa inni nasitul huta, kule tumesemaje? Nasiya hutahuma. Wataalamu wanasema Kwa nini kule ilihusishwa kusahau kwa wote wawili? Kijana kasahau na Musa kasahau. Nasia. Wanasema kijana alikuwa amesahau kumwambia Mtume Musa, e bwana we, yule samaki kashaondoka. Alisahau kumwambia kwa yale ambayo aliyokuwa anayaona tokea wanatoka na Mtume Musa, maajabu kede kede, alafu anaona tukio lingine la kushangaza zaidi, samaki kabanikwa, katolewa kila kitu au kachomwa, anatokaje na kutembea? Hili likamshughulisha kiasi kwamba akasahau kumwambia bwana mkubwa, samaki hatunaye. Kwa Yusha ibn Nun alisahau hili, na Mtume Musa naye alisahau kumuuliza bwana, tunaendelea, samaki wetu yupo? Kwa Khidri nani, Yusha alisahau kingine, na Mtume Musa naye kasahau. Huyu kasahau kumuulizia mzigo wetu upo, manake ndiyo masurufu yetu katika safari hii. Na yule kasahau kumwambia chuma kishafanyaje. Lakini kwenye tukio la kuondoka aliyesahau ni nani? Ni Yusha ibn Nun. Fa inni nasitu lhuta, hakika mimi nilisahau. Ay, fa inni nasitu lhuta fa inni nasitu dhikraka khabari lhut, hakika mimi nilisahau kukwambia habari za yule chewa, hayupo. Adab, adab kwa waja wa Mwenyezi Mungu anaionyesha Yusha ibn Nun. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkura. Hivi ndivyo walivyokuwa waja wema waliotangulia. Mabaya wanayasukuma na kuyanasibisha kwa shaitan, mazuri wanayapeleka kwa nani? Kwa Allah. Akusema kanisahaulisha Mungu, jambo la kheri hilo. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, na hakuna aliyenisahaulisha hilo la kukueleza isipokuwa sheitani ndiye aliyenisahaulisha nini? An adhkura, kukueleza habari za yule chewa. Basi na wewe chukua somo hapa. Jambo la kheri, babako kakwambia jambo, mwanangu, kesho fanya maarifa, nataka tende. Kama ulisahau, siseme Allah kanisahaulisha. Adabun, adabun ma Allah, sema sheitani kanisahaulisha. Al-adabu ma Allah, yani shetani kanivuruga nisipate radhi za baba. Adabu Pamoja ni nguzo ya sita, wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Wattakhadha sabilahu fil bahri. Kauli ya kwanza wanaochuoni wanasema Khidri alisema hivyo, wattakhadha sabilahu fil bahri, ajaba. Akamaliza hivyo, akachukua, akaelekea, akaenda kwenye njia yake kule baharini. Ajaban, ni jambo la ajabu na staajabu, maajabu makubwa. Samaki aliyebanikwa anatoka anatembea, ajaba. Tafsiri ya pili, wattakhadha sabilahu fil bahari, na akaenda kwenye njia yake kule baharini. Ajaban, hali ya kuwa ni maajabu kabisa, aliyechomwa, aliyebanikwa kutembea, au sabila alajabi, njia ya ajabu kabisa na sura ya ajabu. Pale sasa Mtume Musa ndo anajua, tushapita kituo tulichokuwa nakitaka. Hapo alipopotea, hapo ndo tunaenda kuonana na mzee Shehe. Dhalika ma kunna nabghi, hilo ndilo tulilokuwa tunalitafuta hapo mahala. Dhalika ai dhalika almakanu, mahala hapo alipotereza chewa. Ma kunna nabghi, ndipo tulipokuwa tunapahitaji hapo. Turudi.
Napiga U-turn. Fartadda ala atharihima, fartadda ay farajaa, wakarejea Mtume Musa na kijana wake Yusha ala atharihima, hali wakifuata njia yao ile ile. Baadhi ya wafasiri wanasema njia yenyewe ilikuwa ni njia ya mawe mawe, kiasi huwezi kuona alama ya mikanyago. Fartadda ala atharihima, wakarejea ala atharihima. Hiyo ni shibhu jumla fi mahali nasbin ala alhal. Fartadda ala atharihima, hali wakifuata njia yao ile ile. Qasasa ni mafulu mutlaq, amili wake ameondoshwa. Yakusani qasasa, hali wakisimuliana stori za ile safari yao. Yani wamerudi washachoka, hawezi kutembea kimya kimya. Wamerudi vipi? Qasasan, ai yakusani qasasa. Mtume Musa na nani? Na Yusha ibn Nun kijana wake, hali wakisimuliana stori ya safari yao. Na mtatuia radhi kwa wale wasomaji, tunajitahidi kupunguza vitu kwa sababu tunapewa aya maalum. Jana nimetumia